Na ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa asilimia 39, huku watoto wenye umri wa miaka 5 wakiwa walioathirika pakubwa. Washikadau mbalimbali kutoka Catholic Relief Services wameingilia kati swala hili na kunusuru hali hiyo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatupasha zaidi.
Kwa muda wa miezi 6 sasa, kaunti ya Turkana imekuwa na ongezeko la ugonjwa wa malaria, watoto wasiozidi umri wa miaka 5 wakiathirika pakubwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa huduma za matibabu kaunti ya Turkana, Ekiru Ekidalio, anasema idadi ya watu wanaougua malaria imefikia asilimia 39, wakiwemo watoto wachanga.
Prevalence of malaria in Turkana is at 39% against the national prevalence of 6%. And that is why the National Malaria Control Program introduced two interventions aimed at eliminating malaria, actually controlling a transmission of malaria to levels where it's no longer a public health problem.
Today we are in Nasuro, one of the areas in Turkana Central. We bring together all the families to support SMCs through integrated health activities. So this is like a mobile health facility that is offering all services provided within an health facility.
Robert Mugemi kutoka shirika la Catholic Relief Services anasema kufikia sasa idadi ya wanaougua malaria imepungua. Anasema walianza kuwatibu wanaougua haswa wafugaji kuanzia mwezi Juni hadi Oktoba.
We have been able to reduce malaria cases to under fives, but also we are looking at other impact that we have within the community. As you see, this is an outreach. So it's an outreach for seasonal malaria chemoprevention, but we have seen a lot of other integrated services within this outreach. So that's what we are also going to evaluate, that maybe the impact that we might get through one program can also cut across through others as well.
Wafugaji wanasema imekuwa vigumu kupata matibabu, ila katika siku za hivi karibuni wamepokea vyandarua vya kujikinga dhidi ya mbu wanaosababisha ugonjwa wa malaria.
Hata neti saa hii nakuja saa hii na dawa malaria na dawa yote huko lata kampuni huko hapa Nasura.
Aidha, wafugaji wa kuhamahama kutoka maeneo ya mipakani wamelengwa zaidi katika mpango wa kukabili malaria Turkana.
Considering that we have communities that are normally migrating, in one of the approach under the seasonal malaria chemoprevention has been to support outreaches in areas that communities normally migrate in search of food and pasture. So today we are in Nasuro, one of the areas in Turkana Central. We bring together all the families to support SMCs through integrated health activities. So this is like a mobile health facility that is offering all services provided within an health facility.
Nikiripotia TV47 ikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Shukran Kitio Mika Masai kutoka Turkana. Tuangazie masuala ya KPSEA na hivi sasa tunaelekea Kisii ambako